Mfanyakazi unayefanya kazi ofisini, nataka kukumbusha kitu. Hauko hapo ofisini eti kwa sababu una CV nzuri, eti kwa sababu una experience nzuri, au kwa sababu unajuana na watu au una muonekano mzuri. Si kweli. Uko hapa ofisini ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Neema yake imekufunika, neema yake inakutawala, neema yake inakulinda. Biblia inasema kwamba kabla hujazaliwa nalikujua, kabla sijakuweka tumboni mwa mama yako nalikutakasa uwe nabii wa mataifa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao Mungu aliwajua toka wakiwa wadogo. Alijua kabisa atakupeleka hapo ofisini kwa sababu kuna mission ambayo amekutuma ufanye hapo ofisini. Lakini watu wengi sana mkishafika ofisini mnasahau hicho kitu. Mnaanza uwizi, mnakuwa wavivu, mnakuwa na kiburi, mnakuwa na husda kwa sababu tu labda una cheo au labda tu unajulikana au labda tu experience yako ni kubwa kuliko watu wengine. Nataka tu nikukumbushe kitu kwamba ukumbuke kuna watu ambao wana experience kukushinda wewe lakini bado wako mtaani. Kuna watu ambao wana CV kali kuliko hata wewe, wako huku mtaani. Kuna watu ambao wana connection kuliko hata wewe unavyodhani, lakini connection zao bado hazijai kuconnect wakapata mwanga, unaona. Lakini wewe neema ya Mungu imekubeba, imekupeleka hapa ofisini. Lakini unachofanya hapa ofisini ni unaiba, unatukana, una kiburi, una uvivu. Nataka nikukumbushe tu kitu kimoja. Ukisoma kwenye Mwanzo 39, kuna kijana mwenzio ambaye alipata kazi kwa mtu anaitwa Potifa. Lakini kijana huyu alikuwa anaitwa Yusufu. Kijana huyu alikuwa ni mwaminifu kwa Potifa kuliko kawaida, kwa sababu alijua kabisa kwamba yuko pale kwa Potifa sio kwa sababu Potifa ametaka kumwajiri, ni kwa sababu ni neema ya Mungu ndio iliyomweka yeye pale. Lakini pia Yusufu alijua kwamba yuko kwa Potifa si kwa sababu ameenda tu kufanya kazi, ameenda kumwakilisha Mungu katika nchi ya Misri. Na wewe umeenda kumwakilisha Mungu katika ofisi hiyo unaenda kufanya. Kwa hiyo usitake jina la Bwana litukane, kwamba mlokole lakini mwizi kama nini, huyu ni mlokole lakini mwongo kama nini, huyu ni mlokole lakini mchonganisha na kiburi anajisikia. Unaona, usitake jina la Bwana likatukana. Kwa vyovyote vile, mtu yote atakayesababisha jina la Bwana litatukana atapigwa. Tunamkumbuka Goliath kilichomtokea. Kwa hiyo nataka tu kukumbusha kitu kimoja kwamba uaminifu ni bora kuliko kitu chochote. Biblia inasema aliye mwaminifu kwa kidogo atakuwa mwaminifu hata kwa kilicho kikubwa. Mungu amekuweka hapa ofisini kwa sababu anakuandaa kwa ofisi kubwa zaidi. Pengine anakuandaa kumiliki hata kampuni yako. Ila haya yote yanategemeana na unachokifanya sasa. Unafanya nini sasa? Tumkumbuke Yusufu kwamba Yusufu alikuwa mwaminifu kwa Potifa. Hiyo ikampelekea hata Farao kumwajiri Yusufu kuwa waziri mkuu na kusema kwamba utakuwa juu ya nchi yote. Kama alivyokuwa juu ya nyumba ya Potifa, ndivyo ambavyo alikuwa juu ya nchi yote ya Misri. Lakini haya yalitokeaje? Yalitokea kwa sababu Yusufu alikuwa ni mchapakazi, alikuwa ni mwaminifu, alikuwa ni mwadilifu na alikuwa na utii. Alikuwa anajua kabisa kwamba anayemwajiri pale sio Potifa wala sio Farao, ni Mungu. Kwa kama ni Mungu, kwa vyovyote vile lazima aoneshe uaminifu kwa Mungu. Biblia inasema kwamba aliye mwaminifu kwa kidogo, nimesema anakuwa mwaminifu kwa kikubwa. Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa. Kuna watu ambao mnapitia tu changamoto ndogo za kifamilia, za kiuchumi au za kifedha, unaanza kuiba fedha ofisini. Nataka tu kuambia kwamba hauibii ofisi, hauibii kampuni, unamuibia Mungu wako, unajiibia baraka zako, kwa sababu katika shida hizo ukimwita Bwana anaweza kukutatulia. Ukiweka imani na Bwana anaweza kukutatulia. Lakini ukiwa unaiba, unamuonesha Mungu kwamba Mungu, mimi sio mwaminifu, tafuta mtu mwingine ambaye anaweza kufanya badala yangu. Na baadaye usipopanda cheo unasema nimekaa ofisini miaka 10 hawajawahi kunipandisha cheo, wana upendeleo. Sio, hakuna cha upendeleo. Jichunguze mienendo yako, jichunguze tabia zako, ni nini ambacho unakifanya, uaminifu wako uko wapi? Kwa hali ya kawaida una majivuno kwamba oh, hata kama nikiiba hawawezi kujua kwa sababu mimi ndio mtu ambaye nafanya mahesabu. Hawawezi kujua, lakini jicho la Mungu liko kila mahali. Biblia inasema kusoma kwenye Mithali 15 mstari wa 3 kwamba macho ya Bwana yapo kila mahali. Hawaoni wengine unavyoiba, lakini Mungu anaona. Na tunajua kabisa anayempandisha mtu ngazi ni Mungu, sio mwanadamu. Mwanadamu anafanya tu kuidhinisha, lakini Mungu anakuwa tayari alishalipanga hilo. Yaani mwanadamu tu anafanya kusema baba mtu fulani, Mungu ndo anayemtumia. Lakini kama wewe jina lako ni chafu, Biblia inasema ni heri jina jema kuliko mali nyingi. Jina lako ni chafu ila umejaa mali nyingi. Do you think kwamba watakuajiri, watakuongeza cheo? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na wewe ndio unafanya jina la Bwana linatukana, huna uaminifu.
Biblia inatuambia kwamba Potifa alipokuwa amemwajiri Yusufu, Potifa alibarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Yusufu alikuwa mwaminifu kwa Mungu na Mungu alihakikisha anamlipa Yusufu kwa kile alichokifanya, kwa kumuongezea mali akiwa pale anapofanya kazi. Lakini pia Potifa alikuwa na amani ya moyo, alikuwa haangalii kitu chochote isipokuwa kile anachotaka kula. Kwa nini? Kwa sababu mtu mwaminifu alikuwepo pale. Na Yusufu alijua kabisa, kama nilivyosema, kwamba sifanyi kazi kwa Potifa, namfanyia Mungu, kwa sababu Mungu ana mission na mimi hapa. Na wewe upo hapa ofisini sio kwa sababu eti nimesema kwa sababu ya CV yako. Mungu ana mpango na wewe. Kuna mengi makubwa ambayo Mungu anayapanga juu yako, kwamba pengine uje ufungue kampuni, uje usaidie watu wengine na wenyewe wasikose ajira. Lakini wewe umeingia ofisini kila siku unaiba, unaiba, hata vitu vidogo unaiba. And you think kwamba Mungu ataendelea kutumia? Mungu anao watu wengi bwana. Tusitiane moyo kwenye vitu vingine, ila Mungu anao watu wengi wa kuwatumia. Kama wewe huwezi, Mungu atainua mtu mwingine. Lakini tusifikie mpaka kipindi ambacho Mungu anaona kabisa wewe huwezi. Hebu kumbuka kwamba pale ambapo Mungu alikuwa amempa Suleiman ufalme, alikuwa anafanya kazi ya Mungu kwa mfalme. Unaona? Mungu ndiye alikuwa amemwajiri Suleiman na wananchi ndio waliokuwa wamemwajiri Suleiman, lakini Mungu ndiye alikuwa amemwajiri Suleiman. Unaona? Lakini kwa sababu Suleiman hakuonyesha uaminifu, Mungu aliweza kugawa ufalme, akampa mtu mwingine Yeroboamu. Na Rehoboamu mtoto akampa tu kabila moja, kabila 10 akampa Yeroboamu. Kwa hiyo amini kwamba nawe kwamba Mungu anao watu wengi wa kuwatumia, lakini amekuchagua wewe si kwa sababu ya CV, ni kwa sababu ya uaminifu ulioonyesha mwanzoni. Endelea na uaminifu huo huo mpaka mwishoni. Usiruhusu tamaa za dunia, usiruhusu mambo machache ya kutoe uweponi. Kuna mengi kwenye kapu ambayo bado hujayaona. Umeliona tu la kazi, lakini wewe pengine hautakuwa tu na kazi, pengine utakuja kuwa kiongozi mkubwa ambaye unagawa kazi. Sasa fikiria sana unafanya nini kwenye wakati wa sasa unaofanya. Lakini kitu cha pili ambacho natamani kukuambia ni kwamba wewe mfanyakazi wa ofisini, nilivyosema kuhusu swala la uaminifu, lakini pia unatakiwa uache uvivu. Elewa kwamba ukiwa mvivu hauwi mvivu kwa ajili ya bosi wako au labda kwa ajili ya watu wa kampuni au sio. Watu wengine mmekuwa wavivu, mnasema kabisa kwamba oh, mimi jamani, watu wananijua kwamba mimi ni mvivu. Fanya kazi kwa bidii. Kilichomfanya Mungu amfanye Yusufu kuwa waziri mkuu ni ile bidii yake aliyoiona akiwa nyumbani kwa Potifa. Kwa hiyo akajua kabisa kwamba huyu hata kama nikimweka kuwa waziri mkuu hapa, watu wa hapa Misri hawatakuja kufa na njaa. Kwa hiyo na wewe acha uvivu, weka bidii kwenye kile ambacho Mungu, amini kwamba mwajili wako ni Mungu. Unavyoonyesha uvivu, hauoneshi wewe, unamuonesha Mungu kwamba Mungu, ulichonipa mimi ni kikubwa sana, siwezi kukihimili. Sasa usifike huko na Mungu, unaona, usifike kabisa huko na Mungu. Tumia neema ya Mungu ipasavyo. Acha kiburi, acha uongo, acha vitu vyote. Hebu fanya yale Mungu ambayo anataka uyafanye. Acha mambo hayo kabisa. Mwige Yusufu. Yusufu alikuwa mwaminifu kwa Potifa. Hata mke wa Potifa alivyotaka alale naye, Yusufu alikataa. Kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba nifanye uovu. Alisema kabisa nitafanyaje uovu nimkosee Mungu wangu? Na wewe hata kama kuna changamoto ambazo zinakujia, kataa kumkosea Mungu, kwa sababu mwajili wako ni Mungu. Mungu ndiye anayetakiwa kukupandisha wewe cheo na sio mwanadamu. Kwa hiyo usijichanganye. Kama imetokea umeiba, unaweza kubadilika, kuacha. Tubu. Biblia inasema dhambi zao na uasi wao sitokumbuka tena. Ukisoma kwenye Waebrania 10 mstari wa 17. Kwa hiyo bado una nafasi. Hii ni reminder tu, usije ukahisi huko ofisini eti hapo kwa sababu ya CV, sio kwa sababu ya nini. No, ni Mungu ndo amekuweka hapo. Kwa sababu kuna watu ambao nimesema wana CV nzuri, wanaweza kujielezea kuliko wewe, lakini Mungu amekuchagua wewe, amechagua kukaa ndani yako wewe. Usimfanye Mungu ajutie kwa yale aliyoyafanya. Jina langu naitwa Tabitha. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, comment and share. Pia tuna YouTube nyingine ambayo inaitwa Tabitha Tabicat, unaweza ukaenda kule, lakini kwa sasa hivi tunatumia hii kwa sababu ile kule nimepoteza access ya email yangu, sikumbuki password, sikumbuki chochote. Kwa hiyo sasa inakuwa ni ngumu, siwezi kulogin tena, bado nahangaikia, lakini kwa sasa hivi tuko hapa. Mungu ni mwema, ni mwaminifu, awatangulie watu wote mnaofanya kazi ofisini dhidi ya hila za mwovu Ibilisi, asije akawashawishi mkafanya yale ambayo hamkutakiwa kuyafanya. Endelea kumwakilisha Mungu huko unakofanya. Haufanyi wewe kazi, ila unamwakilisha Mungu katika hiyo kazi. Fanya jina la Mungu litukuzwe, fanya watu wajivunie kukujua wewe, fanya watu waseme kwamba tupate wapi tena mtu kama huyu. Mungu akubariki sana, akutangulie, Akuone, akuongoze na akushibishe mema ya nchi yote ambayo alikuahidia, lakini tu usisahau kuwa mwaminifu. Bye.